Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness Show. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu cha Life Fitness Showtime, mtakuwa nami mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Si mwingine ni trainer wako Dragon Kaizum, kwa jina langu halisi Kaizirege Jabili. Ya mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu hiki cha leo niko hapa ndani ya uwanja wa Taifa katika kushuhudia uchaguzi utakaowahusisha wadau wa mchezo wa ngumi pamoja na mabondia kiujumla katika kuchagua viongozi wao watakaokiongoza chama cha mchezo wa ngumi Tanzania. Uchaguzi huu utakaowachagua viongozi wafuatao kuanzia rais, makamu wa rais, katibu pamoja na wajumbe watakaoongoza chama cha mchezo wa ngumi Tanzania, mchezo wa ngumi za kulipwa, ili kuweza kupata viongozi ambao ni sahihi zaidi, viongozi ambao watakaoweza kuiongoza chama chetu vizuri kwa ajili ya kunyanyua mchezo wa ngumi na kuwaendeleza kunyanyua mchezo wa ngumi na kuwaendeleza mabondia, kunyanyua mchezo huu kiujumla kwa ajili ya kuitangaza nchi yetu na kuiletea sifa nchi yetu katika nyanja hii ya michezo kupitia mchezo huu wa ngumi za kulipwa Kaskazi. Asanteni sana, naomba tuwe pamoja mwanzo mpaka hapa mwisho tutakapofikia, ili tuone uchaguzi unaenda vipi, viongozi wanaopatikana ni wapi. Asante sana. Ya, mpenzi mtazamaji, hapa nipo na mmoja wa viongozi ambao wanagombea uongozi katika chama chetu hiki cha mchezo wa ngumi za kulipwa, ambaye yeye anagombea nafasi ya makamu mwenyekiti, makamu wa rais katika chama chetu hiki cha mchezo wa ngumi za kulipwa, ambaye niko naye hapa. Tumsikilize anasema maneno mawili matatu kuendana na uchaguzi huu siku hii ya leo. Bana, vipi hali kiongozi?
Hali yangu ni nzuri, nashukuru Mungu. Kama ulivyosema mwenyewe, leo ni siku ya uchaguzi wa kamishna yetu ya ngumi za kulipwa Tanzania. Wanachama wengi washapanda hapo juu kwa ajili ya kusubiri mambo ya uchaguzi. Mimi niseme uchaguzi utakuwa ni mzuri kwa sababu kila mtu ana lengo moja la kuunganisha mchezo wa boxing uwe na mvuto zaidi na kuwafanya mabondia, wadau wa kila design ya boxing wawe pamoja na kufanya mchezo uzidi kupendwa.
Asante sana. Vipi kuendana na hali ya sasa katika mchezo wa ngumi za kulipwa tokea kipindi cha nyuma hapo awali, wakati nyinyi mpo mnauongoza, na katika hali hii ya sasa jinsi tulivyo, mnaona tofauti ilipo vipi yani katika kipindi cha nyuma na kipindi hiki cha sasa?
Nyuma kulikuwa na vyama vingi vya utitiri vya ngumi za kulipwa, lakini sasa hivi Mheshimiwa Waziri amefanya kazi nzuri, tunampongeza kuanzisha kamishna hii ya ngumi za kulipwa moja ambayo ni lengo ni kuwaunganisha mabondia wote pamoja na wadau wote. Kwa hivyo naona kutakuwa na mabadiliko makubwa na kila mtu atafanya shughuli zake vizuri bila kuingiliana.
Asante sana na kutakia uchaguzi mwema.
Asante sana, nashukuru.
Ya mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu hiki cha Live Fitness tupo hapa ndani ya uchaguzi huu kama unavyoona uwanja wa Taifa, tunaendelea kutafuta viongozi sahihi katika mchezo huu wa ngumi za kulipwa. Ya, niko hapa na mmoja wa wagombea wa nafasi ya juu kabisa, ni nafasi ya mwanzo, ambaye anagombea nafasi ya urais, ambaye anaitwa Champion. Tumsikilize naye anasema nini kuendana na maandalizi ya uchaguzi wa unaendelea vipi, amejiandaa vipi katika swala hili za uchaguzi katika kupata viongozi sahihi zaidi katika mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania Kaskazi. Ya, vipi hali kaka?
Asante sana, nashukuru nimeamka salama, niko katika hali nzuri na niko fiti, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimekuja kwa ajili ya uchaguzi. Kwa wastani sikupiga kampeni hata sehemu moja. Mimi najiamini, hakuna bondia yoyote, hakuna mdau yoyote asinifahamu uadilifu wangu, uchapakazi wangu, ukaribu wangu wa mabondia bila kuleta masumbufu. Nikaona kwamba sina haja ya kupaparika sana na wala sina haja ile ya kusema kwamba nia yangu mimi ni kusimamia mabondia zaidi, kwamba mabondia asizulumiwe na hata mapromota asizulumiwe. Niliwahi kufanya hivyo wakati Francis Cheka alivyomdhulumu promota Kaike akakataa kupigana na Dullah Mbabe kwa mara ya kwanza. Nilijaribu pia kumpa ushirikiano, nikaenda polisi Kawe, nikatoa ushahidi kwamba kweli mkataba huu hapa, nikaonyesha mkataba. Kwa hiyo mimi nia yangu ni kuwasimamia wadau wote katika mchezo wa boxing, na vile vile nauelewa, kwa sababu mimi nimeanza ngumi tangu mwaka 81.
Kwa maana hiyo na miaka takriban 38 ndani ya mchezo wa boxing. Nimeshiriki katika nyanja zote. Nimeshiriki kwa mchezaji, nimefundishwa ngumi, nimeshiriki katika swala zima la uongozi, nimekuwa kapteni, nimekuwa promoter vile vile, nimeandaa mapambano mengi takriban 26 za ngumi za kulipwa. Nimeandaa vile vile, nimepeleka mabondia nje, kina Rashid Matumla, kina Richard Segere, kina Hamisi Ajali, kina Anthony Matiasi, kina Mbaruku Heri, Benson Mwakiembe, nimepeleka nje. Kwa hiyo sehemu zote ambazo katika mchezo huu mimi nimekita, niko referee, nimekuwa kiongozi. Kwa maana hiyo ninautambua matatizo yake, na ndio maana nimejitokeza ili kuondoa changamoto zilizokuwepo.
Asante sana. Mimi binafsi nakutakia uchaguzi mwema na ninakutakia kila la heri, au sio kiongozi?
Na nashukuru sana kwamba Mungu akiwezesha kuwa mimi kiongozi, nafikiri hizi kelele kelele, mipasho mipasho, bidi mtu mwenye mipasho tutamuunganisha na DJ Kopa ili aendeleze mipasho, lakini hapa itakuwa ni kazi kazi tu.
Haya bwana, kazi kazi. Yeah. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu hiki cha Live Fitness bado tuko hapa uwanja wa Taifa katika kukuletea harakati za uchaguzi wa kuchagua viongozi wa mchezo wa ngumi za kulipwa ili tuweze kupata viongozi sahihi. Ya, nipo na mmoja wa wadau wakubwa sana wa mchezo wa ngumi za kulipwa anaitwa Super D. Bana, huyu mdau mkubwa sana na mmoja wa makocha wa mchezo wa ngumi za kulipwa wakubwa sana mbe mabondia, ameshatoa vipaji vingi sana na yeye mwenyewe pia vile ni mmoja wa mabondia wa zamani. Hebu tumsikilize anasemaje, ana yapi ya kuongea katika swala hili la uchaguzi siku hii ya leo. Kazi kazi.
Kifupi naitwa Rajabu Mwamila Super D, ni kocha wa kimataifa mchezo wa masumbwi, mbali na ukocha pia ni promoter wa mchezo wa ngumi Tanzania. Hili ndio swala, hivi ndio uchaguzi ulivyo. Nadhani kuna vitu vingi mmeviona kwamba watu wengine walilazwa ndani kwa ajili ya huu uchaguzi. Kuna masuala ya watu wamebandika mabango yao makubwa kwa ajili ya kuwakataa wapinzani. Sasa hizi ndio uchaguzi unavyokuwa dunia nzima. Huo uchaguzi wa kuchagua viongozi, huo uchaguzi wa rais, wa chama diwani, kivyovyote vile, hivi ndio inavyokuwa. Sasa changamoto hizi zisitupe tabu sisi wapiga kura kwamba huyu hamtaki fulani, huyu hamtaki fulani. Katika makundi haya kuna watu wanamtaka fulani, kuna watu wanamtaka fulani. Kwa hiyo sisi tusisikilize wale ambao wanamtaka fulani, tuangalie nani anafaa katika kupiga masuala ya kura. Na kama masuala ya kampeni hapa katika ukumbi huu sasa hivi masuala ya kampeni yameshaisha, hakuna haja ya kusema sijui nani amchague fulani wala nani amchague fulani. Tunataka haki na usawa utendeke kwa ajili ya kupiga kura, na tupige kura kwa amani na utulivu. Na mbali na hivyo tuchague viongozi wanaofaa, sio bora viongozi.
Asante sana. Mimi binafsi tunakutakia uchaguzi mwema. Chagua kiongozi sahihi kwa maendeleo ya mchezo wa ngumi za kulipwa, au sio Super D?
Inshallah Mungu atajalia tutachagua kiongozi sahihi kwa maendeleo ya mchezo wa ngumi ya kulipwa. No pain no gain.
Kazi kazi. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu cha Live Fitness niko hapa na mmoja wa viongozi ambao wanagombea uongozi katika uchaguzi huu wa chama cha mchezo wa ngumi za kulipwa. Anagombea nafasi ya juu kabisa, nafasi ya mwanzo, anagombea nafasi ya urais. Hebu tumsikilize kiongozi wetu mtarajiwa anasema nini katika swala zima la uchaguzi siku hii ya leo. Kazi kazi. Vipi hali kiongozi?
Ali Salama, kwa jina naitwa Joanel, ni mgombea katika kiti cha urais kwenye chama cha kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC. Na nashukuru sana kuona ujio wa vijana wanavyojitokeza kuja kupiga kura siku ya leo. Kwa hiyo nahitaji wafanye uamuzi wa maana ili kuweza kuchagua vijana, kuchagua viongozi ambao wanawapenda.
Asante sana. Vipi swala zima la uchaguzi siku ya leo, umejiandaaje? Unategemea una kipi cha kuambia watazamaji katika swala hili la uchaguzi na matarajio yako sasa na baadaye katika swala zima la kuendeleza mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania?
Sina mengi ya kusema kama nilivyofanya kwenye uongozi wa nyuma uliopita. Nafikiri wote wanafahamu nimefanya nini na sintabadilika, nitaendelea kufanya vile vile kama nilivyokuwa nafanya. Kwa hiyo ni tuko pamoja na nataka vijana wachague, kama nitarudia tena, wachague kiongozi ambao wanamuona anafaa ili kuweza kuwasaidia.
Asante sana, binafsi nakutakia uchaguzi mwema.
Asante sana.
Mtazamaji, katika kipindi chetu cha Live Fitness Showtime, niko hapa ndani ya uwanja wa Taifa na jaribu kuongea naye story mbili tatu kuhusiana na swala zima la uchaguzi siku hii ya leo, na mmoja wa wadau wakubwa sana wa mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania na mmoja wa viongozi ambao walituongoza kwa kipindi cha muda mrefu sana, miaka mingi sana, na mwenyewe yuko hapa ndani ya uchaguzi huu, amekuja kuchagua viongozi sahihi wa mchezo wa ngumi za kulipwa. Mdau huyu anaitwa Yasin Abdallah Ustaz au Ustaz wa ngumi. Ebane, hebu jaribu tuongee naye tumsikie anatuambia nini kutokana na swala zima la uchaguzi siku ya leo.
Dragon, kusema kweli uchaguzi wa leo unavyoonekana ni moto. Ni moto kwa sababu sijawahi kuona jambo kama hili linaitishwa katika nchi hii. Hii ni mara ya kwanza kabisa tangu uhuru upatikane kwa nchi ya Tanzania, serikali kutambua rasmi michezo ya kulipwa, kwa sababu unajua kwamba mchezo wa ngumi za kulipwa umeasisiwa tangu mwaka 1984, lakini haukuwepo kisheria kwa sababu ya sheria namba 12 ya baraza ya mwaka 67 ambayo ilikuwa inaruhusu baraza kusimamia michezo ya ridhaa tu, na ikafanywa mabadiliko, sheria namba 6 ikawa ya mwaka 71. Lakini kulitokea migogoro mingi sana hapa katika sisi kwa sisi, kwa sababu kulikuwa na vyama utitiri, naweza nikasema. Sasa kila chama akifanya pambano mwenzake hauwe anamuonea wivu, ikawa vurugu. Lakini Dr. Harrison Mwakyembe katika utawala huu wa awamu ya 5 alifikiria sana matatizo haya na akaamua apeleke sheria bungeni ambayo ilikuja kuruhusu sasa baraza kusimamia michezo yote kwa ujumla, kwa maana michezo ya ridhaa, michezo ya kulipwa, yote ikawa inasimamiwa na baraza, na ikaamuliwa kwamba sasa iundwe komisheni moja katika nchi nzima ya Tanzania, komisheni ya ngumi za kulipwa. Kwa hiyo hii itakwenda kama tunavyoona Zimbabwe, tunavyoona Namibia, tunavyoona Zambia, tunaona South Africa, tunaona Kenya. Ni komisheni moja tu ya ngumi za kulipwa ambayo ndio jawabu la kuweka heshima katika mchezo huu wa ngumi za kulipwa. Na sisi wote tulikubali na tukatengeneza katiba, na kanuni tukazipitisha, na leo Mwenyezi Mungu amejalia mwezi tarehe 31 mwezi wa 3 huu, leo siku ya Jumapili, kwa uwezo wa Mungu tunafanya uchaguzi. Unaona mwenyewe mabondia walivyojitokeza, ni jambo zuri sana ambalo wamefanya.
Mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu hiki cha Live Fitness, tuko hapa ndani ya uchaguzi katika uwanja wa Taifa. Uchaguzi unaendelea namna hii kama unavyoona. Naongea na mmoja wa mabondia ambaye ni bondia, naongea na mmoja wa mabondia wa Tanzania ambaye ni bondia wa juu zaidi, anaitwa Dullah Mbabe, bondia wa uzito wa kati nchini Tanzania. Naongea naye hapa, anatuambia nini kuhusiana na swala zima la uchaguzi siku hii ya leo. Bana Dula, mambo vipi?
Bwana poa, shwari.
Fresh tu. Habari ya uchaguzi?
Habari ya uchaguzi iko poa, iko poa na tunaendelea vizuri mpaka hivi sasa. Unaona tumefika hapa uwanja wa Taifa, shamba la bibi, kwa ajili ya kujiandaa kuwachinja watu. Kwa ajili ya kuwachinja watu, ya tuna mwendo hapa au Kiislamu.
Sasa Dula, hebu niambie katika swala zima la uchaguzi siku hii ya leo umejiandaaje?
Yaani mimi kama bondia Abdalla Pazi maarufu kama Dullah Mbabe, unajua tushaumia sana katika ngumi za kulipwa. Tokea tulipotokea huko watu washatuburuza sana, washatukamua sana, au sio bwana? Majungu mengi, fitna kibao, mambo ya kipumbavu mengi. Sasa ishafikia sehemu unajua inatosha kwa vitu ambavyo tulivyofanyiwa. Na kuna uongozi mfupi ambao ulichaguliwa na Mheshimiwa Waziri Mwakyembe, ameuchagua kati ya Joe Nea, Yaya Poli na wenzake kwamba kusaidia kusimamia ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Kuna mazingira fulani ametuwekea mazuri kwa asilimia tuseme tukasema 50. Hatuwezi tukawapa 100 kwa 100, ni 50. Sasa leo siku ya uchaguzi tunasema tuna watu na wakata. Kwanza katika nafasi ya urais asilimia 95 tunampigia Joe. Mimi hapa binafsi nampigia Joe Nea. Katika nafasi ya ukatibu Yaya Poli. Makamu wa rais mimi simpigii kura mtu yoyote kwa sababu kapita agapita na cha urembo palasa, afu sisi hatuwataki.
Kwa hiyo pale nafasi hiyo hatupigi kula, mimi hapa sipigi kula. Na nitaconvince wenzangu tusipige kula katika nafasi ya makamu wa rais. Je, nani Chaurembo Barasa na mwenzake Agapita Mnazareti, hatuwataki, wakatafute kazi za kufanya.
Bana, kazi kazi. Mimi nakuaminia bana na ninakutakia kila la heri katika swala zima la uchaguzi siku hii ya leo.
Wewe mwenyewe ni bondia, ushapigana sana na uongozi wao ushakutana nao sana na unaujua, na nina 95% wewe mwenyewe hao watu wapigi kula. Ni kweli uongo?
Sawa bana mwanangu, mimi nakubali kweli tu.
Haya, tumepita kwa hilo.
Bana, kazi kazi. Nakutakia kila la heri, au sio?
Inshallah, inshallah kwa Islam nasema inshallah.
Poa dua.
Haya, poa.
Mtazamaji, katika kipindi chetu hiki cha Live Fitness Showtime, niko hapa na mmoja wa mabondia wa muda mrefu sana, mmoja wa mabondia ambao yani ni maarufu sana nchini Tanzania, King Mada Maungo. Bana, nipo naye hapa naongea naye maneno mawili matatu kuhusiana na swala zima la uchaguzi siku hii ya leo. Nimsikie anasemaje, amejiandaaje na swala zima la uchaguzi katika kuchagua viongozi wa mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania, kuanzia rais, makamu wa rais, katibu na wajumbe. Kazi kazi. Mada, mambo vipi?
Safi safi.
Habari ya masiku?
Poa poa ndugu zangu.
Vipi, umejiandaaje na uchaguzi ndugu yangu?
Kusema kweli nimejiandaa vizuri, ndio maana hapa nimefika toka saa 2 asubuhi kwa sababu leo kitu ambacho tulikuwa tunataka si kama mabondia tunataka mabadiliko. Mabadiliko tuliyokuwa tunataka ni mabadiliko kwa upande wa uongozi, kwa sababu uongozi tuliokaa kwa nao zamani ulikuwa uongozi mbovu ambao imesababisha ngumi baada ya kupanda ikaa inashuka. Kaa ukijua kwamba hapa katika nani walioteuliwa, viongozi walioteuliwa na waziri wa michezo Harrison Mwakyembe kidogo ameanza kuinua, lakini imefikia hatua leo tunachagua rais wa ngumi Tanzania, makamu wa rais na katibu na wajumbe. Kwa maana hiyo ni siku nzuri sana kwangu.
Asante sana. Mimi binafsi nawatakia kila la heri na nategemea kwamba mtakuwa mmejiandaa vizuri katika kuchagua viongozi ambao mnaona kabisa kwamba hawa viongozi ni sahihi, wanatufaa katika kutuongoza katika mchezo wa ngumi za kulipwa, au sio?
Kuna kitu ambacho nataka kuambia mabondia wenzangu, ingawa najua si muda mrefu tunaanza kupiga kura. Tunajua kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wamekaa muda mrefu kwenye chama lakini wamedidimiza ngumi chini, na kuna baadhi hata ambao wanagombea ujumbe au ambao wamekuja kukugombea walishindwa kuongoza ngumi. Kwa maana hiyo nataka niwaambie mabondia wenzangu, ingawa uchaguzi hatuwezi tukatabiri, lakini nyota njema huonekana asubuhi. Sijui kama unaweza kaniruhusu kuwataja kwa sababu kura bado haijapigwa. Nianze kutaja viongozi hao ambao watatufaa.
Hapa yupo mwenzetu champion anajieleza kwa nafasi ya nani? Rais. Karibu champion, dakika.
Mimi naitwa Albakari Champion, hakuna mtu asinifahamu. Ni mfanyakazi wa boxing na miaka takriban miaka 38. Ni mwadilifu na ni mchapakazi na niko karibu sana na mabondia. Kwa hiyo mimi sitaki kuongea sana, mnanifahamu vizuri sana, lakini mambo nitakayofanya wakati mkinipa ridhaa, wale ambao kwa kinisema watanishangaa. Asanteni.
Haya, maswali mawili kwa mgombea.
Yaani leo makofi hayaruhusiwagi mpaka atangaze.
Makofi hayaruhusiwi. Natoa nafasi ya kumuuliza mgombea maswali mawili kama atakuwepo, lakini swali liwe very short na straight kwa mgombea.
Mimi naitwa Kaike Siraju, promoter wa ngumi Tanzania. Namuuliza mgombea, yeye alishakuwa kiongozi wa baadhi ya vyama huko nyuma. Uendeshaji wake alikuwa anatumia hasira sana na maamuzi ya peke yake. Hiki chama kinaongozwa na kina sasa hivi five base imekuwa ni kubwa. Anatuhakikishaje tukimweka hapo atakuwa mwepesi wa kusubiri bila kuamua kwa kutumia hasira?
Champion, jibu swali. Champion, jibu swali.
Asante sana Siraji Kaike, kwamba yoyote mission sitoweza kumsamehe. Yoyote atakayekeuka katiba ya commission sitoweza kumsamehe. Nitamhukumu kwa mujibu wa katiba, simhukumu kwa fikra zangu mimi. Hizo hasira wakati huo mimi kwanza sikuwa kiongozi wa juu kama ninavyozungumza. Mimi nilikuwa ni mwenyekiti wa waamuzi na sijui kama nilikuwa na tatizo kwenye swala langu la waamuzi. Nafikiri mabondia ndio washahidi. Asante sana.
Haya, swali la pili.
Na umeweza vipi kuwanyanyua maboksa Katika kwenda nje wakati tulikuwa tunazuiwa wa maboksa uwanja wa ndege na tulikuwa tunatumiwa barua kupitia chama ambacho mlikuwa mnaongoza? Je, ulisaidia vipi kama ulikuwa ni mdogo kwenye uongozi?
Asante sana. Hata hivi sasa hivi usipofuata taratibu na sheria nitakuzuia. Kiongozi kazi yake ni kusimamia sheria, na wakati huo kwa TPBC imepewa mamlaka, ni lazima isimamie sheria.
Haya, maswali yameisha. Ndugu wajumbe, haturuhusi kumshangilia kumpigia makofi mgombea yoyote yule yani. Ukimpigia kumshangilia mgombea tunakutoa nje ya ukumbi yani. Haya, endelee.
Kwa jina naitwa Joe Anea, nafikiri mnanifahamu na nitaomba kura zenu, na kama mlivyoniletea fomu nyumbani, na nafikiri mnajua cha kufanya. Sina mengi ya kusema isipokuwa nakaribisha maswali.
Haya, maswali mawili kwa mgombea. Naomba maswali yawe very straight na short, eh? Fupi.
Sina wasiwasi na utendaji wako wa kazi, lakini je, utakapochaguliwa utabadilika kuwa Joe wa sasa na kuwa Joe mwingine? Kwa sababu wengi mmekuwa mkiomba kura, mkishapata kura baadaye mnakuja kuleta mambo mengine. Lakini tumeona baadhi ya viongozi, wewe ulikuwemo katika kamati ambayo imejiuzulu sasa hivi, mmekuwa mkiongozwa sana na fikira za nje ya uongozi, na wengi wamepata madhara makubwa, watu wamekuwa wakifungiwa fungiwa. Je, wewe utasikiliza maswali, utasikiliza maoni ya watu au utafuata katiba katika kuendesha shughuli zako?
Kama Joe, na mnanijua kabla hata sijaanza kugombania uongozi, nimeanza kufanya mambo mengi na makubwa, na sintabadilika, taendelea kuwa yule yule, saa zingine nikawa mzuri zaidi.
Swali la pili la mwisho mgombea. Karibu na Ruta.
Basil AKM Nazareth, watu wengi wananifahamu. Mimi ni makamu wa rais wa vyama karibu vyote huko nyuma. Kwa hiyo mimi ni mzoefu sana katika masuala mambo ya makamu wa rais, na lengo ni kuwatumikia wananchi na mabondia, wadau wote, aina yote. Naomba tushirikiane. Naomba kura zenu.
Nakaribisha maswali kwa mgombea kama atakuwepo, maswali mawili.
Amedai kwamba ameongoza takribani kwenye vyama vyote huko nyuma. Ulifanya nini na nini kuhakikisha mchezo wa ngumi ulisonga mbele?
Nafikiri hakuna zaidi baba unanifahamu, nikiwa kama promoter, nikiwa kama kocha, nimesaidia mabondia wengi sana. Mimi nimelala ndani kwa ajili ya ngumi, kwa pesa zangu, kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi mabondia. Kwa hiyo nisaidieni mimi na mimi niwasaidie. Msichukue kwa upendeleo au kwa sababu mtu fulani, hapana, nichagueni mimi. Mimi nina uzoefu mkubwa sana na naweza kuwasaidia mabondia wote.
Swali la pili kwa mgombea kama litakuwepo.
Jamani, huko nyuma vipi? Au yote yanaeleweka vizuri?
Hamna maswali. Kiongozi, karibu ulize swali.
Basi.
Mimi naitwa Amani Mitabendi, ni kocha wa mchezo wa masumbwi. Swali langu kwa mgombea Bwana Agapita Mnazaleti. Hii kamisheni ya ngumi ni changa kwa sasa na inahitaji hali ya kujitolea kwa hali na mali kusonga mbele. Inatakiwa kwamba kiongozi uende mikoani huko kukuza vipaji na kufanya harakati mbalimbali za kimasumbu, za kuendeleza masumbwi. Je, wewe una mfano wowote ambao unaweza ukatwambia kwamba uliwahi kujitolea katika tasnia yetu hii ya masumbwi katika kuendeleza masumbwi kwa namna yote ile?
Ni wewe. Mikoa yote ya Tanzania wananifahamu mimi Agapita, nishazunguka sehemu zote. Nikiwa referee, nikiwa promoter, nishasaidia mabondia wengi sana. Kwa hiyo bado nataka niwasaidie sana kwa pesa zangu na hata kutafuta wadhamini. Nina uwezo mkubwa kutafuta mpaka wadhamini kuwasaidia nyinyi mabondia.
Haya, maswali yameisha kwa mgombea. Bwana Agapita, omba kura kwa nini kwa?
Naomba kura zenu wote mnipe tena nyingi tu. Alafu mtaona wenyewe.
Haya.
Ni mmoja kati ya watu hata sasa hivi umeweka tangazo kule nje. Mimi nakwambieni kwamba nakujibu kwamba taratibu za ngumi ni kwamba unakuja unaleta barua. Unakuja inaletwa barua kwenye commission, kisha tunaleta baraza la michezo, unapewa nani kibali cha kuondoka. Kwa hiyo wewe Mariam Maugo labda ni mmoja wa watu ambao ulikuwa hutaki kufuata utaratibu. Ukifuata utaratibu utapewa, na mabondia wengi tu hapa wapo wamepewa, wameweza kuondoka, wala huwezi kunyimwa. Na katika uongozi wangu ambapo mkinichagua, wala wewe ambaye ulikuwa tunagombana unafanya nini, wala sitakuwa na chuki na wewe wala nini. Mimi nitafuata tu utaratibu, katiba inasemaje.
Swali la pili kwa mgombea.
Simon Ponela kutoka Morogoro. Ndugu yangu cha urembo, unataka tukupe uongozi, wewe unataka utawala ama uongozi?
Mimi nataka kiongozi wa boxing ni yule ambaye anamtetea bondia, mwamuzi na mwingine, kusudi asiweze kwanza kuangalia afya ya bondia, pili kuangalia bondia maslahi yake yakoje, kwa sababu lazima tuamini kwamba mvuja jasho ni bondia, na wapo baadhi ya mapromota, na ndio maana hata mabango wameweka nje kwamba msimchague huyu, wanataka kwa sababu unajua mti ukiwa umenona hivi wanapiga piga matunda yadondoke kusudi akae yani wafanye, hawataki mtu ambaye anaweza akawatetea. Mimi naamini kabisa kwa sababu mwenyewe nimepigana ngumi, nimetoka damu na jasho, nitaendelea kuwatetea mabondia.
Aya, asante sana kwa kuwasaidia. Ndugu wajumbe, nafasi inayofuata sasa ni nafasi ya katibu mkuu ambaye
Naitwa Chata Ali Michael, ni mgombea wa nafasi ya katibu mkuu katika kamisheni yetu ya ngumi za kulipwa. Kitu ambacho nitakachokwenda kukifanya, kwa sababu tunaendeleza mchezo wa ngumi, nitaruhusu mapambano madogo madogo ya chini kwa sanction ya shilingi 20,000 au chini ya hapo, kwa sababu ili tuweze kunyanyua mchezo katika maeneo husika, na huna sababu ya kunitafuta ofisini kwa sababu nitatumia wajumbe kugawa zoni. Hii ni commission, sio kampuni wala sio business name. Nitatumia wajumbe wangu kugawa zoni, watakuwa wanashughulika na zoni, na mawasiliano ni masaa 24, kwa sababu kama tunashughulika na ngumi, maana tunashughulika na ulimwengu. Ulimwengu kwingine ni mchana, kwingine ni usiku. Mbona tunapokea simu za wazungu Ulaya? Kwa nini nisipokee kwako Tanzania? Tutapokea simu muda wote kwa kutumia wajumbe wangu, lakini kwa kutumia viongozi wenzangu wengine hakutakuwa na siri. Lakini kibali chako kitakuwa online, license yako itakuwa online. Unatuma maombi hata kwa kutumia simu yako ndogo, ukileta kwangu nakupa leseni. Leseni kamili itakufuata baadaye, kama uko mikoani itakufuata kwa njia ya posta. Kwa hiyo tutafanya hivyo. Lakini pili, hii ni commission ambayo inahitaji miongozo. Tumetengeneza katiba. Maana ya katiba, tunataka tuwe na kanuni za uendeshaji. Hauwezi kuendesha mchezo bila kuwa na uendeshaji. Leo hii hatuna kanuni ya uendeshaji. Huwezi kutengeneza dude kubwa ili ukakosa kanuni. Tuna kanuni za fedha. Tunahitaji tuwe namna ya kuendesha ili tuweze kung'amua namna gani tunapata fedha. Kwa hiyo
Chata ndio unaisha malizia.
tutatumia uwezo huo ili kuweza kufanya mambo kwa umakini. Lakini kwa sababu ya taratibu za nchi zinataka kuwe na promotion company, tutasajili kampuni ndogo au business name ambayo itasaidia mabondia wasio wote kupitia katika hiyo ili kuwezesha kufanyika hayo mapambano madogo katika sehemu zao husika.
Okay. Muda umeisha.
Naombeni kura.
Nakaribisha.
Kwa jina naitwa Dr. Donald Madono, katibu mkuu maduka ya dawa mkoa wa Dar es Salaam na Taifa. Naomba nimuulize mjumbe kwa nafasi anayogombea ya ukatibu mkuu, nini atakachoanza nacho kwenye utendaji wake ili wadau wote waweze kujua?
Karibu jibu swali kwa kifupi.
Ongozo ambayo inatoa dira na mwelekeo wa kuongoza commission. Hii ni commission dude ambayo linatakiwa lazima liwe na mwelekeo na dira, kwa maana ya kuweka kanuni za kuendeleza mchezo, ndio upeleke kwenye kanuni za adhabu, utoe kanuni za fedha. Kwa hiyo haya madude yote yanahitaji mtu mwenye umahiri na umakini wa kuweza kufanya mambo. Mimi siwezi kukaa na mchukia mtu kwa sababu hii sio kitu cha kuchukiana. Hiki ni chombo muhimu, hata usipompigia mtu kura au ulikuwa unamsema vibaya, lakini sitakuchukia kwa sababu hiki ni chombo cha wote. Baraza wamesema hawataki kusumbuliwa.
Swali la pili, swali la pili kwa mgombea.
Naomba, je, kuna programu yoyote ya kuleta mafunzo ya makocha? Programu yoyote ya kuleta mafunzo ya makocha na trainer?
Vizuri sana. Kamisheni lazima iwe na mwanachama na watu wengine. Hawa sasa ni lazima tuwawezeshe na tuwasaidie, kwa sababu na lazima ofisi ya katibu mkuu ishirikiane nao, ikiwezekana wawe ndani ya ofisi ya katibu mkuu ili waweze kupata mafunzo na mambo mengine, na pia waweze kusaidiwa katika hali ambayo kama commission inapata fedha lazima pia iangalie mwanachama wake anaendelea vipi. Kwa hiyo sio tu fedha, maana yake hii michango mnayotoa leseni iishie kwenye commission, hapana, lazima irudi kwa wanachama husika, kama ilivyo kwenye mpira wa miguu pia BRFA huwa wanapata pesa. Kwa hiyo ili tuviwezeshe hivi vyama na vipate mafunzo
Okay. Mgombea, nashukuru sana, muda umeisha.
Mimi naitwa, habari zenu jamani. Mambo vipi? Asante. Mimi naitwa Yahya Poli. Nimesimama hapa mbele yenu, ninaomba kura ya kuwa katibu wa kamisheni ya ngumi za kulipwa kuanzia leo mpaka miaka 3 ijayo. Sina mengi sana ya kusema, mlio wengi Kazi yangu mmeiona kwa takriban mwaka mmoja uliopita nikiwa katibu wa kamati ya kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania. Kwa pamoja tumeshirikiana kulinda na kutetea haki na maslahi ya mabondia. Tumepambana kulinda na kutetea haki na maslahi ya waamuzi, na tumepambana kwa pamoja kuhakikisha kwamba mchezo wetu wa ngumi umepunguza vurugu zilizokuwa zinajitokeza. Sasa ninaomba kura yenu leo. Kwanza tuendelee na yale ambayo tumeanza nayo, lakini mengine mazuri ambayo tutakwenda nayo mbele, mojawapo ni kurudisha wadhamini ambao walikuwa wakidhamini mchezo wetu wa ngumi za kulipwa mwanzoni na wadhamini wengine wapya. Kuna makampuni mengi, taasisi nyingi zilikuwa zinaogopa kutudhamini kwa sababu tulikuwa hatuna stable grounds of play. Kwa sasa hivi tuna viongozi ambao wana mitazamo iliyokwenda mbele, nyinyi wenyewe ni mashuhuda. Kwa naomba kura zenu ili tuendelee mbele kwenye kuendeleza ngumi zetu ziwe more professional, ziwe za kimataifa zaidi. Asanteni sana.
Kwa Ajemi Amani ni bondia, kwamba nitaka niulize swali kwa katibu kwamba wewe katibu unagombea katika nafasi hiyo ya uongozi, ila pia nje ya hivyo una cheo kwamba cha mwanasheria, kwamba kati ya uongozi katika kazi yako unaofanya na uongozi utaingia, unatofautisha vipi kati ya utatufanyaje kazi vizuri na kazi zako zitazoenda kwa ajili gani? Sisi mabondia tunahitaji mawasiliano muda wote, message kupitia nini kutatua matatizo yetu. Je, simu yako itakuwa bize vipi? Yani utatua vipi kulingana na simu yako sometime inakuwa bize na kadhalika. Naomba nisaidie hilo swali.
Asante. Nashukuru kampuni yangu mwenyewe inaitwa Poly Consultants, lakini pia ninafanya kazi na maeneo mengine tofauti tofauti, na kipindi ambacho nimekuwa katibu wa commission, wengi ni mashuhuda, tumekuwa tukiwasiliana palipokuwa na changamoto tulijitahidi kuitatua kwa pamoja. Kwa hiyo sioni kama tutakwama kwa sababu nitakuwa sasa niko full katibu. Tutapanga utaratibu ambao utatuwezesha wote kufanya kazi kwa pamoja bila kuathiri kazi zangu, kwa sababu huku
Swali la pili kama litakuwepo.
Nimesema maneno mawili, nitawasaidia mapromota, mabondia. Je, kuhusu hao makocha ina maana hawana muhimu wa kuwasaidia?
Wote wana umuhimu tajwa kwenye katiba, kwenye kuhakikisha tunakuza ngumi zetu, kila mdau kuanzia chini mpaka juu.
Basi bwana Yahaya, muda umeisha. Omba kura utoke nje tena.
Asante.
Omba kura.
Naomba kura zenu za ndio zote kwa Yahya Poli katibu.
Ndugu wajumbe, nafasi
Sio waondoke, wabaki. Wabaki kuwa wapiga kura. Sawa sawa eh? Usije ukatupigia zote sita, please.
Wajumbe.
Asante sana, mimi naitwa Bakari Songoro, nafanyia kazi Morogoro. Binafsi mimi ni mshabiki sana wa boxing na nimeamua kuingia kwenye boxing sio kwa bahati mbaya. Nimeingia niisaidie boxing, sio boxing inisaidie mimi. Na niko tayari hata kutoa senti yangu kutoka mfukoni nisaidia boxing. Kwa hiyo nimejiandaa physical, mental kuingia katika boxing. Cha kwanza nitakachokifanya, nitamshauri rais atakayepita, tumuombe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tujenge indoor uwanja wa boxing, na hilo linawezekana. Nitamshauri tuende kule, na nakuhakikishia kama atanikubalia mimi twende kwa rais, tupitie kwa Mwakyembe, hata kataa Mheshimiwa Rais. Za ndio mnipe niwatendee mazuri.
Ni kutokana na baadhi ya viongozi kuonyesha nia ya dhati katika kutetea boxer na katika kuitetea boxing ndani ya Tanzania. Kwa na mimi kidogo nilichokuwa nacho nimeamua nije kushare pamoja nao kwa ajili ya kunyanyua boxer na kunyanyua boxing ndani ya Tanzania. Kwa sababu ni vitu ambavyo nimekutana navyo na navijua vizuri zaidi. Lakini siku za nyuma sikuweza kupata nafasi hiyo kwa sababu sikuweza kuamini sana uongozi wa nyuma. Lakini sasa hivi naona kidogo kuna mabadiliko, kwa naamini tukishirikiana kwa pamoja tutamfikisha boxer pale alipo. Tujaribu kuondoa mapungufu kati ya maboksa na makocha wao, sababu wamekuwa wanatengenezeshwa majungu sana, ndio maana maendeleo yamekuwa kidogo yanakuwa hafifu. Leo boxer anatengenezwa, kesho mtu mwingine anamharibu, anamtoa katika kocha wake kwenda sehemu nyingine. Lengo panapofanikiwa boxer lazima kocha naye afanikiwe. Anapofanikiwa kocha lazima boxer afanikiwe. Kwa watu wawili hao ni muhimu katika industry nzima ya boxing Tanzania.
Habari sasa. Sasa mimi swali langu vile vile ni ushauri, ni kwamba nakuuliza ukiwa kama nauliza swali ni kwamba umezungumzia makocha nani, lakini kumbuka kwamba hakuna bondia atakayejulikana kama hakuna promota.
Mzee Mlundwa, naomba uulize swali, sio ushauri.
Je, ukiona wenzako katika grupu, katika viongozi anataka kuwatia hasara mapromota, utakuwa kwenye msimamo thabiti kutetea na mapromota vile? Kwa sababu bila mapromota hizo ngumi hazipo.
Hata promoter akiingia atakuwa hawezi kupata hasara. Lakini kama maboksa na makocha wako kitu kimoja, promoter ataingiza hela yake, afu atatokea mtu mwingine atamshauri bondia usipigane. Kwa promoter atapata hasara. Kitu cha pili kwamba tunaweza kutengeneza haki ya bondia na haki ya makocha. Kwa maana tunaweza kuwatengenezea hata haki yao kwa wale mapromota wanaoingia kuhakikisha kwamba wenyewe wanapata faida ili waweze kuendeleza boxing, na maboksa pia wadhulumike wanaweza kupata haki yao na kuweza kupata nguvu ya kuweza kushindana zaidi na kuweza kusababisha boxing ipande juu zaidi. Kwa hiyo kujaribu kuweka uhusiano na mapenzi, watu wote wafanye kazi kwa pamoja kwa kushirikiana na kila mtu akipata faida yake bila kuingiliana.
Asante sana.
Hicho hicho. Unajua kuna watu wengine wanaona kufumba macho, lakini sasa wameona nani mambo yamekuwa tafadhali na nani.
Mwambie kwenda kama mtu asiingie ndani. Mzee, hamna kusogea. Kaa sehemu yako hiyo. Nani aingia pale? Asije aingie mtu, akiingia mtu hapo hivi anakuwa kwa wa mwisho yeye.
Naona wasisogee, wakae tu hapo hapo, mtu au pale bondeni kutoa fomu hapo. Pia kusogea mtu alipata taratibu.
Ya, mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu cha Live Fitness Showtime tuko hapa ndani ya uwanja wa Taifa katika kushuhudia uchaguzi ambao tunachagua viongozi watakaoendesha na kusimamia mchezo wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Ya, viongozi hao ni katika kumchagua rais, makamu wa rais, katibu pamoja na wajumbe. Yaani serikali nzima ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania ndio inachaguliwa leo. Sasa mpenzi mtazamaji, watu washamaliza kupiga kura kule. Wametoka ukumbini wamemaliza kupiga kura, na baada ya hapo kupiga kura sasa wanakuja hapa wanakula chakula kisha wanapumzika kidogo, kura zinahesabiwa. Baada ya hapo tunaitwa tena kuingia ndani ya ukumbi ili watutangazie viongozi wetu ambao watakuwa wameshinda kihalali kuendana na jinsi watu walivyopiga kura. Kazi kazi.
Kwa kura alizozipata, naomba nichukue nafasi sasa kutangaza matokeo ya uchaguzi wa kamisheni ngumi za kulipwa ambao umefanyika leo tarehe 31 mwezi Machi 2019. Nafasi ya ujumbe ilikuwa na wagombea 6, lakini kwa mujibu wa katiba ya commission walitakiwa wagombea washindi wanne. Bwana Bakari Songoro Songoro amepata kura 89, Hamis Ali Kimanga amepata kura 85, Jafet Joseph Kaseba amepata kura 103, Juma Selemani amepata kura 39 na Solo Ali Chuma amepata kura 76.
Rashida Jamadini Hussein amepata kura 46. Kwa mujibu wa katiba ya kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania, nafasi hii hapa itakuwa na washindi wanne, na mshindi wa kwanza ni Jafet Joseph Kaseba ambaye amepata kura 103 pamoja na Bakari Songoro Songoro ambaye amepata kura 89, na mshindi wa tatu ni Hamis Ali Kimanga ambaye amepata kura 85, na mjumbe wa mwisho ambaye ameshinda ni Nasoro Ali Chuma ambaye amepata kura 76. Kwa hao ndo wajumbe wapya wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Nafasi nyingine ilikuwa nafasi ya katibu mkuu ambayo ilikuwa na wagombea wawili, ambaye mmoja alikuwa ni Chata Ali na mwingine ni Yahaya Salum Poli. Kura mbili zimeharibika na Bwana Chata Ali amepata kura 17, Yahaya Salum Poli amepata kura 101. Kwa hiyo Bwana Yahaya Salum Poli ndo katibu mkuu mpya wa kamisheni za ngumi za kulipwa Tanzania. Nafasi ya makamu wa rais ilikuwa na wagombea pia wawili, Agopita Basili Jabwale pamoja na Chaulema Parasa. Kati ya kura zilizopigwa, kura 54 zimeharibika, lakini Bwana Chaulema Parasa amepata kura 31 na Agapito Basili Jambwele amepata kura 35. Kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi, namtangaza Bwana Agapito Basili Jabwele kuwa ni mshindi wa nafasi ya makamu wa rais. Bwana Ali Bakari Champion, Joseph Anea. Ali Bakari Champion amepata kura 12 na Joe Joseph Anea amepata kura 109. Kwa mamlaka nilionayo namtangaza Bwana Joe Joseph Anea kuwa rais mpya wa kamisheni za ngumi za kulipwa Tanzania. Asante.
Mkuu kuwa rais wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania, na hapa kwamba nitakuwa mtiifu na mwaminifu kwa kamisheni, nitaheshimu, nitalilinda na kuitetea katiba ya TPBRC na sheria ya Baraza la Michezo la Taifa.
Nathibitisha kwamba nitakuwa mtiifu na mwaminifu kwa kamisheni, nitaheshimu, nitailinda na kuitetea katiba ya TPBRC na sheria ya Baraza la Michezo la Taifa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Amen.
Mimi Japhet Joseph Kaseba nikiwa nimechaguliwa na wajumbe wa mkutano mkuu kuwa mjumbe wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania, na hapa kwamba nitakuwa mtiifu na mwaminifu kwa kamisheni. Nitaheshimu, nitailinda na kuitetea katiba ya TPBRC na sheria ya Baraza la Michezo la Taifa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Joe Anea Joseph nikiwa nimechaguliwa na wajumbe wa mkutano mkuu kuwa rais wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania, na hapa kwamba nitakuwa mtiifu na mwaminifu kwa kamisheni, nitaheshimu, nitailinda na kuitetea katiba ya TPBRC na sheria ya Baraza la Michezo la Taifa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Weka chini na
Mwenyezi Mungu, na kama mnavyoelewa, mimi nimeanza kusaidia katika ngumi kwa kipindi kirefu na nitaendeleza, na nishafanya mikakati ya kuweza kukutana na baadhi ya wadhamini na kuna baadhi ya watu kutoka nje ya nchi vile vile.
tunaomba mtoke nyuma yako.
Niendelee?
Anza.
Mimi nimeanza.
Okay, ni umejipangaje baada ya kupata nafasi hii, nini unaweza ukawaeleza Watanzania kwa fursa uliyopata, nini ulikuwa unakiona, nini kilikuwa kinapungua baada sasa kukabidhiwa majukumu haya? Waeleze Watanzania.
Awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa jina naitwa Joe Anea. Kuna mapungufu mengi sana yalikuwepo ambayo katika kipindi hichi kifupi tuliweza kurekebisha na kuweka katika mstari, na vile vile tutafanya mikakati ya kukutana na wadhamini ambao tushakutana na baadhi ya wadhamini ambao wako tayari kudhamini katika mchezo huu wa masumbwi Tanzania kwa mara ya kwanza.
Tatizo mwanzo wapi uliona kuna legalega ambako wenzako wameachia kijiti na wewe utaendelezea pale?
Hapana, nitakuwa kijiti changu kitakuwa nafikiri kina kasi zaidi ya vijiti vilivyopita.
Ni wapi ambapo uliona mwanzo nini ulikuwa unakiona kina mapungufu ambayo sasa unakwenda kuanza nacho?
Mwanzo mapungufu tuliona kwa sababu kulikuwa na vyama vingi, hakukuwa na chama kimoja ambacho kinaweza watu kutii sheria. Unaweza kukuta bondia akafungiwa na chama hichi, kesho kutwa kaenda akacheza chama hichi. Na vile vile unaweza kukuta bondia akawa anataka kusafiri kwenda nje, chama hichi kinaweza kaenda kikamzuia yule bondia asisafiri na akakosa pesa zake. Lakini kwa sasa hivi ni chama kimoja tu ndio kwenye mamlaka. Mambo ya kuandikia ubalozi kama zamani ilivyokuwa, bondia anaweza kutaka kusafiri, chama hichi kinaandikia ubalozi na kuambia maneno ambayo sio sawa sawa, na mabondia wetu wanazuiliwa kuto kusafiri kwenda nje ya nchi na kukosa kipato.
Sisi kama baraza kwanza tumeridhika sana na mchakato wa uchaguzi wa kamisheni ya ngumi, na kiujumla tunawapongeza wale ambao wamepata fursa ya kuchaguliwa kwa ajili ya kuongoza chombo hiki. Neno ambalo tunaweza kuwaambia ni kwamba kama viongozi wanatakiwa kujua kwamba wanalo deni kubwa kwa jumuiya, kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yao kwa kufuata sheria, kanuni, taratibu. Matarajio yetu makubwa ni kuona migogoro haitakuwepo katika ngumi za kulipwa, na ngumi za kulipwa zinaendelea kuwanufaisha mabondia, walimu, makocha pamoja na mawakala. Si sana kuona kwamba migogoro haipo zao vizuri. Tumesimamia kwa mara hii mara ya kwanza, na tunatamani iwe mara ya mwisho, kwa sababu kamisheni itakuwa na vyombo vyake vya kuendesha mambo yake. Kwa hiyo tunawaombea kila la heri katika ofisi mpya waweze kutekeleza majukumu yao vizuri. Asante.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.